Sana kwenye ukumbi huu kama alivyosema mkurugenzi na RMO kwamba siku ya leo tuliona kwamba kuna haja tukae sisi watumishi ili tupate mafunzo haya muhimu sana ya afya ya akili. Nyinyi wote mnajua na ilikuwa ikielezwa na viongozi wetu na makundi mbalimbali ya kijamii kwamba afya ya akili sasa imekuwa hatarishi miongoni mwetu. Madaktari bingwa tuliwapokea siku ya Jumatatu kama RMO aliposema, lakini walitutahadharisha pia kwamba unaweza kujiona mzima mtumishi mwenzangu, kumbe kidogo zimecheza. Alafu ubaya wake haya mambo dalili zikijitokeza kila mtu anafanya siri. Uongo kweli? Ya, anafanya siri mpaka aanze kusema sasa. Ndio unajua huyu mwenzetu kidogo amechanganyika. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tuwe watulivu, tusitoke toke, na baadaye kama tutakuwa tuna ushauri au maswali tutapata nafasi.
Mimi ninaitwa Swai Japhet, ni mtaalamu bingwa wa saikolojia na afya ya akili, na kama alivyosema ninatokea katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Tunapoongelea saikolojia ndio hasa tunaongelea akili ya mwanadamu na namna akili ya mwanadamu inavyofanya kazi. Wataalamu wa saikolojia ni watu wanaosoma, ni elimu ya sayansi ambayo inafundisha kuhusu akili na tabia za mwanadamu. Wasaikolojia huwachunguza watu kupitia mwili wa huyo mtu, lakini pia wanachunguza akili ya huyo mtu, na vile vile wanataka kuelewa kuhusu mazingira aliyotokea huyo mtu, na hiyo tunaita ni mbinu ya kiujumla ya uchunguzi, naita holistic approach. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya kiujumla, pia tunaelewa kwa ujumla, na vile vile tunatibu kiujumla. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapotibu, tunatibu mwili, tunatibu akili na tunatibu mazingira. Tukiona kwenye mazingira kuna shida, tutatumia masocial worker na vitu vingine tutafanya sisi wenyewe saikolojia. Akili ikiwa na shida, tutatumia wataalamu wa saikolojia, tutatumia psychiatrist kuitibu hiyo akili. Mwili ukiwa na shida, tutakupeleka kwa madaktari wa mwili na wao watashughulika na mwili. Tunapoongelea akili, maanake sisi ni wataalamu wa software. Kwa wale wataalamu wa kompyuta wanajua kompyuta kama hivi jinsi ilivyo, nikishika hivi nimeshika hardware, lakini ndani ya kompyuta ina utaratibu wake ambapo inapokea taarifa na imezihifadhi. Na mwanadamu yuko hivyo hivyo kwamba na yeye ana software na ana hardware. Hardware sasa hivi ninapozungumza na nyie, ninavyoona ninaona hardware, lakini ndani yako una software. Software yako wewe ndio akili. Sasa akili hiyo inatibiwa na sisi wataalamu wa akili. Kwa hiyo tunaweza tukasema sisi ni software expert. Na changamoto yetu kubwa ni kwamba tunafikiri mgonjwa wa akili lazima awe amelazwa Mirembe. Niwaambie ndugu zangu, tafiti zinasema katika watu 8 mmoja ana shida ya akili. Magonjwa ya akili yako zaidi ya magonjwa 300. Magonjwa mengi sana tunaishi nayo na tuko huku mitaani na watu wanaonekana kama wako kawaida, lakini watu wengi wanaumwa. Wangapi imewahi kututokea tukajikuta tunalala usiku, umelala vizuri kuanzia saa 3 au saa 4, kufika saa 8 ya usiku usingizi unakatika na upati tena mpaka saa 12 au saa 11 asubuhi. Mtu anafikiri hiyo ni hali ya kawaida tu, ni shida ya akili. Kwa sababu akili zetu tukumbuke ndio msingi. Akili ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo akili ndio msingi, na tunapokuwa hatunani vizuri maana yake labda akili zetu zina shida. Tukiwa na shida katika mwili na tukiwa na shida katika akili, vyote vinaathiri mfumo mzima. Viongozi tunajiuliza kwa nini tunashindwa kushirikiana na wafanyakazi wenzetu vizuri. Hapo ndo penye majibu tutayaona. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiwa na tatizo katika mazingira pale, inapeleka taarifa kwenye tofauti za wanadamu. Na nadharia ya kwanza inaitwa tabula rasa. Maana yake wanasema kwamba mtoto mdogo pale unapomzaa mtoto wako anapozaliwa, umempokea mikononi mwako, ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu chochote. Sijui kama wazazi wengi tulijua hicho kitu. Mtoto anapozaliwa ni kama karatasi nyeupe haijaandikwa chochote. Sasa nani anaanza kuandika? Wazazi wanaweza kuwa wanaandika, anaweza kuwa anaandika mzazi mmoja, walezi, lakini na watu wengine mbalimbali kadiri ya malezi ya yule mtoto. Lakini wataalamu pia wanakubaliana muda ambao ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, ambapo mtu anatengenezwa na ni kwamba unachokiandika kimeandikwa. Sasa nikisema kwamba mtoto anapozaliwa ni kama karatasi nyeupe haijaandikwa chochote, sasa sina maana mzazi anachukua kalamu anaandika. Maana yake ni kwamba wewe mzazi unachokifanya mtoto anachukua. Ukiamka asubuhi hausalimiani na mkeo na mmeo, mtoto anachukua. Ukigombana na mke na mme mkagombana, mtoto anachukua. Kama mnakaa na watu vizuri sana, mtoto anachukua. Na hapa ndio msingi wa kumtengeneza mwanadamu. Tukumbuke Mungu anamuumba mwanadamu Lakini mwanadamu anatengenezwa na wanadamu, na mtoto anapozaliwa ni kamilifu kama vile kompyuta ilivyo kamilifu dukani, lakini ikishachukuliwa, mtoto akishapokelewa na mama yake na baba yake, hawa ndo wanamtengeneza kuja kuwa jambazi, kuja kuwa kibaka, kuja kuwa changudoa, kuja kuwa vyovyote mtoto huyu atakapokuja kuwa. Hawa wazazi ndo wanamtengeneza huyu kuja kuwa mgumu mno kufanya kazi na wenzake. Wazazi ndo wanamtengeneza mtu kuja kuwa ofisini, kazi yake kuona watumishi wenzake wote hawampendi.
Kwa majina naitwa Bakari Athumani Kawina, ni afisa rasilimali watu manispaa ya Songea. Lakini tunashukuru serikali kwa kutujalia kutuletea mafunzo haya. Ni mafunzo ambayo yametufanya tujitambue, yametufanya tuelewe wapi tulipo, lakini pia yametufanya tubadilike kuelekea ufanisi wetu wa kazi. Kutokana na mafunzo haya pia tunashukuru kwa kuwa tumeona ni mafunzo ambayo yanataka watumishi wawe wanayapata mara kwa mara. Kwa maana ya maelekezo ya mkuu wetu wa taasisi, amesema ameamua kulichukua hili na kulipa kipaumbele at least kila baada ya miezi mitatu ikiwezekana atawaita wataalamu wa afya ya akili kwa ajili ya kuja kuwaelimisha watumishi wake.